Kaloleni kwenda kumfuata Clarisi, akawe ua lake la daima, na hivi leo yu mwake mikononi, asemaye na aseme harusi imetimia. Penzi la kweli limetimia, mlipovishana pete na mlivyoapa kanisani. Sasa mjue mwayanza maisha mapya, ya zamani yawache, myangoje majaliwa. Claris karibu Feni, ndo chaguo la Francisi, wazazi wameridhia. Baba Madenge naye Mama Elisi, Baba Josefu na Mama watabasamu. Francis alienda Kaloleni kwenda kumfuata Clarisi, akawe ua lake la daima, na hivi leo yu mwake mikononi, asemaye na aseme harusi imetimia. Penzi la kweli limetimia, mlipovishana pete na mlivyoapa kanisani. Sasa mjue mwayanza maisha mapya, ya zamani yawache, myangoje majaliwa. Claris karibu kwetu Ngafeni, ndo chaguo la Francisi, wazazi wameridhia. Baba Madenge naye Mama Elisi, Baba Josefu na Mama Halima watabasamu. Leo Kaloleni na kwetu Ngafeni,
Kote ni shangwe za harusi,
twakukaribisha Clarisi nyumbani.
Ngafeni ndiko masikani,
Dada Jeni naye shemegi Jakili
wawatakia dua njema,
na tuimbe tucheze tule na tunywe,
na tuishangilie harusi.
Leo Kaloleni na kwetu Ngafeni,
Kote ni shangwe za harusi,
twakukaribisha Clarisi nyumbani.
Ngafeni ndiko masikani,
Dada Jeni naye shemegi Jakili
wawatakia dua njema,
na tuimbe tucheze tule na tunywe,
na tuishangilie harusi.
Leo Kaloleni na kwetu Ngafeni,
Kote ni shangwe za harusi,
twakukaribisha Clarisi nyumbani.
Ngafeni ndiko masikani,
Dada Jeni naye shemegi Jakili
wawatakia dua njema,
tuimbe tucheze tule na tunywe,
na tuishangilie harusi.
Leo Kaloleni na kwetu Ngafeni,
Kote ni shangwe za harusi,
twakukaribisha Clarisi nyumbani.